Tunawasha moto nchi gani? Nchi nzima.
Wafanyakazi wa maduka ya Tuskys waliandamana kulalamikia kutolipwa kwa mishahara yao ya miezi mitatu. Maandamano hayo yamekuwa msumari moto kwenye kidonda, ikizingatiwa kwamba Tuskys imejipata katika hali ngumu ya kifedha, biashara nyingi zikiitaka kampuni hiyo kuwalipa madeni yao.
Wakiwa wamevalia sare zao rasmi za kazi, wafanyikazi wa kampuni ya Tuskys walifululiza moja kwa moja katika barabara za jiji kuu la Nairobi na miji mingine mikuu nchini wakilalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi mitatu.
Kufika hapo naambiwa kuna barua yako pale. Nikaenda kuchukua na tukatoka tukaenda nyumbani.
So hakukuwa notice, hakukuwa kitu yoyote.
Hakukuwa na notice, hakuwa na kitu yoyote.
Workers were not notified. On 18th, upon writing that letter, jioni, union will receive barua ya employer around 4. Saa 11, workers walifutwa across all branches.
Mamia ya wafanyikazi hawa walipiga kambi mbele ya duka la Tuskys tawi la barabara ya Kenyatta wakitafuta kusikizwa kutoka kwa waajiri wao, ila ombi lao liliambulia patupu.
Sasa tumeamua hata kwamba tuingie kwa barabara, watupee pesa yetu na sisi tufanye nini? Tuweze kwenda nyumbani.
Usimamizi wa kampuni ya Tuskys umesema kuwa janga la korona limeharibu biashara kote nchini na maduka ya Tuskys yameathirika pakubwa.
Hiyo that was the last pesa yenye walitulipa mpaka saa hizi. So tuko streets tuna demand pesa zetu watupatie, si tuende kwa amani.
Corona iko kwa kila kampuni na kila mahali. So it was not only in Tuskys.
Kwa kuwa kila mwamba ngoma huvuta pande yake, wafanyikazi hawa wanataka kampuni hiyo itimize maagizo ya mahakama iliyoitaka Tuskys kuwalipa wafanyikazi wake.
We need them to honor court order.
Let them terminate us peacefully and pay us our money fully.
Zile kitu tunataka ni pesa, na pesa yetu kwa nini wanakuamilia nayo?
Maandamano haya yamekuja siku kadhaa baada ya kampuni ya Brookside na ile ya Hotpoint kwenda mahakamani kulazimisha kufungwa kwa maduka ya Tuskys. Juhudi zetu za kuwafikia wasimamizi wa maduka hayo hazikufua dafu. Muhammad Awal, KTN News.
Jembe mkononi, chakula mdomoni.